Karibuni wapenzi wasikilizaji, habari za wakati kama huu. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo kabisa. Leo hii kwa niaba ya wadhamini wa kipindi hiki Vision One wakishirikiana na bloggers iliyoko hapa Sunday Shomari, hali kadhalika Swahili Villa Blogspot, bila kusahau Changamoto Yetu na Jamii Production, tunawashukuru sana kuweza kujumuika nasi, kwani hii leo tumepata bahati kubwa ya kuweza kukutana na waziri mkuu mstaafu kutoka nchini Tanzania, waziri mkuu wa nane wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye pia ni mbunge wa Monduli, leo yuko Washington DC. Mheshimiwa Edward Lowassa, karibu sana.
Asante.
Sawa kabisa. Na nikija kwenye swala la ulinzi na usalama, hivi karibuni kumezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais wa Rwanda ametoa maneno dhidi ya nchi ya Tanzania. Sasa pia tuliona kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ilitoa maelezo. Labda utueleze tu kwamba swala hili likoje kwa wale ambao pengine hawalifahamu vizuri zaidi kati ya Tanzania na Rwanda.
Mimi nadhani mngechukua maelezo haya ya Wizara ya Mambo ya Nje mkawajulisha wasikilizaji wenu na watazamaji wenu. Maana mimi nikitoa maelezo ambayo sijapata kibali cha kamati yangu nitakuwa navunja miiko. Na vile vile msimamo wa serikali juu ya jambo hili umetangazwa na wizara, ningependa mtumie huo uliotangazwa na wizara. Lakini kifupi tu niseme Rais Kikwete ni rais makini, mtu mahiri sana, ambaye mimi nadhani amefanya yote kwa nia njema, aliyoyasema sema kwa nia njema. Na mimi nadhani ni vizuri Wanyarwanda wakaheshimu tu kwamba tuna mchango wa kutoa, na isionekane kwa kutoa mchango wetu basi tunastahili kudhalilishwa. Na tunatumaini Rais Museveni ambaye ameteuliwa kuwaunganisha, kuzungumza, watazungumza wamalize. Lakini jambo kubwa lieleweke kwamba Tanzania tumebeba mzigo wa refugees, wakimbizi kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana. Na Rais Kikwete anapoongea kwamba watu wazungumze, sidhani kama amefanya dhambi kubwa sana. Ni jambo jema tu, ana nia njema kuwasaidia Wanyarwanda kama tuliwasaidia huko nyuma, na nia njema yake hiyo isitafsirike kama ni udhaifu au ni jeuri. Wangechukua tu kwamba ametoa changamoto, ikachukuliwa kama changamoto ya kufanya. Lakini narudia, tunaye kiongozi mahiri na makini, Tanzania tunamheshimu sana, na Wanyarwanda hasa viongozi wao wajifunze kumheshimu.
Tanzania ni nzuri